Karibu kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment, mkiwa nami Papa Masifa kutoka Uingereza. Nimekukaribisha tena kwa mara nyingine kwenye uchambuzi wetu wa wimbo wa Joshua Promise ambao umetoka tarehe 7 mwezi huu wa 8, na ilikuwa weekend hii ambayo tumemaliza sasa hivi, na ni wimbo ambao umetrendi sana, na kama hujui tu na ndio ya mara kwanza kusikiliza tukiongelea kuhusu wimbo wa Joshua Promise. Huu ni wimbo unapatikana kwenye YouTube channel yake ambao ukiandika Joshua Promise utakwenda kuangalia kazi hii, na ukisikiliza wimbo huu tafadhali ningekuomba uweze kushare na watu wengine kwa sababu ni wimbo ambao unabariki sana. Ni wimbo unabariki sana. Wimbo huu umekaa kwanza ameuimba kwenye lugha ya Kibembe, lakini nitajaribu kupa maybe kidogo uweze kuelewa na kwenye uchambuzi huu ambao tutakwenda kuangalia. Nikiangalia video sitasema mengi, lakini nataka nikupatie tu kitu ambacho nimegundua na story ya video hii the way nimeelewa, na sijafanya mawasiliano na Joshua Promise, lakini nikipata nafasi wiki hii tutakwenda kupiga story atuweze kutupatia kiundani undani sana kuhusu wimbo huu wa Omboka au Wambenja. Wambenja nafikiri ni lugha moja ya za kule Tanzania, sijui Wanyakyusa kama wanani ndo wanaongea lugha hii, na hii inasema kama ni kama sifa, vitu kama hivyo, lakini sina uhakika, ni vitu kama nafikiria, na nitaongea naye atatuambia maana ya title hii, na tutakwenda kumuuliza kwa nini wimbo imesimama kama na title mbili hivi. So sisi tumejaribu kuangalia wimbo na tumegundua kuna story ambayo iko kwenye video na imenivutia sana, na nikapenda kuangalia hii wimbo sana na kujaribu kujua story inamalizika aje. Kwa ufupi ni kusema kwamba ukiangalia mwanzoni video inaonekana Joshua Promise anasafiri, ni kama mtu anatembea, lakini kutembea kwake ni mtu mwenye anakutana vitu, tuseme hapa kuna sehemu ameanguka, anaonekana ni mtu mwenye amechoka, na kuna sehemu anaonekana hapa anaosha uso. So haya yote kwenye ukiangalia kwenye hii video inataka kukuambia wewe ukisikiliza wimbo wa Omboka ni kwamba kusema kwamba sisi wote nyumbani kwetu ni mbinguni, na kama ni mbinguni tunayo safari ya kwenda mbinguni. Na Joshua Promise hapa anakuonyesha kama yeye yupo kwenye safari ya kwenda mbinguni. Kuna sehemu ameimba karibu ya nchi hiyo ambapo tunakwenda au nyumbani ambapo tunakwenda kuna mto ambao una maji mazuri. Na ukiangalia hapa ndugu Joshua Promise anaonekana anaosha uso kwenye mto huo na hiyo maji mazuri. So nafikiri iko very open sana na kitu ambacho ameimba na kitu ambacho amejaribu kuonyesha. Na kitu kingine kenye mimi nimeipenda sana video hii, na huwa najaribu kuangalia nyimbo za watu wengine, na inabidi sana tukue tuna jua gisi ya wachukua watu kuweza kufuatilia wimbo wako vizuri na zaidi sana na kuwa nayo kuangalia. Mimi hapa kuna watu wengi ambao nimewaona ambao nawafahamu. Nikiangalia kwanza kuna huyu mchezaji alikuwa anajulikana kambini, Animatere Semple anaonekana hapa. Kuna mke wa Sungusungu. So ni wimbo mzuri, video nzuri. Ningekuomba wewe ambao unanisikiliza au unatizama sisi kupitia Masifa Entertainment, mimi nitakutilia link hapa chini kama hujaangalia wimbo huu uweze kwenda kuangalia. Kuhusu video, kuna kitu nimegundua, sijui kama na wewe umekigundua kwenye video hii. Unajua wakati unashuti, kama hapa wameshuti, unaona ni outside, ni outside. Director ameshuti, lakini kuna vitu ambavyo ukimuona huwa vinafanya video au vinafanya yule mtu anangara. Unaona Joshua Promise anangara sana kwenye uso. So wamevitumia, nimesahau jina, ni vitu vinafahamu jina, nikijaribu kuangalia. Ukiangalia hapa chini nitajaribu kukuonyesha hiyo kitu inaonekana kwenye video na haikuhitajika kuonekana. Hii ni mistake ambayo director ameyafanya. Na wimbo huu wa offside, location za nje, kuna uvu vitu ambavyo kuna like buma, lights zina pita pita, sioni kama zilikuwa ulikuwa unahitajika sana kwenye hii. Mara nyingi ule unatumika kama ni mmetumia background au zile ma green screen, vitu kama hivyo.
Lakini ukiangalia umekuwa sana. So lakini kazi nzuri sana ambayo imefanyika hapa, quality ni Marekani kila siku quality zinakuwa ni nzuri sana kabisa kwa sababu wanatumia vitu vizuri. Na wewe ambaye umenisikiliza kupitia Masifa Entertainment, tafadhali ningekuomba uweze kuniambia ni kitu gani umekipenda kwenye wimbo huu wa ndugu Joshua Promise. So hayo ni yalikuwa machache ambayo tulitaka tuongee na nyinyi au kuwajulisha kupitia Masifa Entertainment. Mlikuwa nami hapa Masifa kutoka Uingereza. Usisahau kusubscribe channel yetu uweze kupata mengi.
Bilemba ekyo tata. Pascoton.